Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 anasema, jilinde sana nafsi yako na mafundisho yako. Haya ni maneno anaambiwa na baba yake Paulo. Paulo anamwambia jilinde sana nafsi yako na mafundisho yako. Meaning Timotheo alikuwa na a certain kind of mafundisho. Alikuwa na mafundisho yake ambayo hayakuwa yanafanana na wachungaji wengine na walimu wengine na wafundishaji wengine. Alikuwa na mafundisho yake ambayo Paulo alisema keep it. Jilinde sana nafsi yako na mafundisho yako. Manake mpaka anasema jilinde, manake yale mafundisho kuna namna yalikuwa na uthamani fulani. Kwa sababu I don't just tell you protect your teachings or protect your sermons if they are not worth. Hello?
Oh yes.
Kama sio ya thamani, manake yote anaweza kuwa nayo. So Paulo anamwambia Timotheo mwanae, linda sana nafsi yako na mafundisho yako. Manake huyu jamaa alikuwa na mafundisho fulani hivi special ambayo alikuwa anamtofautisha na watu wengine. Anasema jilinde nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika hayo. Kwa maana yake jamaa alikuwa anafundisha, lakini pia na yeye akatakiwa kudumu katika hayo anayoyafundisha. Dumu katika hayo, kwa maana kwa kufanya hivyo utajiokoa wewe Timotheo na wale wanaokusikia. Kwa kumbe kuwaokoa washirika wangu, kuwaokoa watoto wangu wa kiroho, kuwaokoa watu wanaonisikia, sio kwa kuwaombea, sio kwa kukemea mapepo. Ni kwa kulilinda fundisho na kudumu katika hilo.
Oh yes.
When a man of God stick into a certain level of teaching or in a certain way of teaching or in a certain kind of teaching, when he sticks into that, anapokaa kwenye hayo mafundisho, anapokaa kwenye hilo fundisho, anapodumu kwenye hilo, anakuokoa. Ukipata mchungaji mwenye kukufundisha fundisho fulani akadumu katika hilo, amekuokoa. Kwa sababu wako wachungaji wengine ambao atakuja kanisani anatawanyika. Huelewi sasa focus yetu ni ipi. Lakini wote mnajua hapa focus yetu ni moja. Sisi ni watu wakuu. We are here raising great people, great men and women. Hallelujah. Jitunze nafsi yako. Kwa hiyo baba anamwambia mtoto, jitunze nafsi yako. Kwa maana yake swala la utunzaji wa nafsi sio la Mungu, ni la mtu. Jitunze nafsi yako. Nafsi ni sehemu ambayo mawazo yanakaa, nafsi ni sehemu ambayo ideas zinakaa, nafsi ni sehemu ambayo taarifa zinatunzwa. Kwa maana yake anaposema jitunze nafsi yako, maana yake be careful, usiingize taarifa zisizofaa, usiingize vitu vitakavyokuumiza, usiingize vitu vitakavyo disturb moyo wako. Be sensitive, usije ukaivuruga nafsi yako. Watu wa Mungu nawaambia haya maneno na myasikie na Mungu awasaidie. Be sensitive, usije ukavuruga nafsi yako, ukavuruga moyo wako. Maana yake angalia ni nani unayempa nafsi yako kwa wakati huo ailishe, kwa sababu ndani ya nafsi yako ndio kunatoka mawazo yenye kukuletea maendeleo. Kwenye nafsi ndo zinakaa idea, kwenye nafsi ndo inakaa furaha, kwenye nafsi ndo inakaa uchungu, kwenye nafsi ndo inakaa amani, kwenye nafsi ndo inakaa hasira, kwenye nafsi ndo inakaa vitu vyote. Sasa Paulo anasema chunga nafsi yako, jilinde nafsi yako, jilinde nafsi yako, jilinde nafsi yako. Maana yake uwe makini kuviangalia, kupepeta unavyoviruhusu viingie nafsini mwako. Ukishaona hili wazo linanipelekea kuwa na uchungu, hili wazo linanipelekea kukosa kuwa na amani, achana na hilo, tunza nafsi yako. Paulo akamwambia jitunze nafsi yako na mafundisho yako, kwa sababu huyu alikuwa ni mtumishi. Akamwambia na hayo mafundisho ulionayo yatunze. Manake Paulo aliyatest yale mafundisho, akaona huyu mtu wa Mungu anafundisha mafundisho ambayo ni bora ya amani, kwa sababu ni mwanafunzi wake, amemtunza. Akamwambia haya mafundisho yako jitunze nayo. So jitunze nafsi yako, alafu tunza na mafundisho yako. Why? Kwa nini alimwambia hayo maneno? Kwa nini alimwambia utunze nafsi yako, utunze mafundisho yako? Kwa nini uyatunze? Anasema dumu katika hayo. Maana kwa kuna vitu vitatu. Cha kwanza, jitunze nafsi yako. Pili, na mafundisho yako. Manake jitunze na mafundisho yako. Halafu dumu katika hayo. Manake stick into those teachings. Kaa kwenye hayo mafundisho. Anasema maana kwa kufanya hivyo utajiokoa kwanza nafsi yako Timotheo, lakini pia na wale wakusikiao. Kama mtumishi tu anayehubiri anatakiwa ajitunze Mafundisho yake ayatunze ili akae katika hayo asiparaganyike. Manake si zaidi wewe unayesikia, manake tunza na wewe ulioyasikia, usiingize taarifa zisizofanana na kile unachofundishwa.
Oh yes.
Umeelewa ninachokisema?
Oh yes.
Hapa tunaamini Mungu ametuokoa, sio tubaki kwenye umaskini. Tunaamini tumeokolewa ili tuwe matajiri. Tunaamini afya ni ya kwetu. Tunaamini Kristo alitufia. Tunaamini katika nguvu ya msalaba. Tunaamini msalaba ulitupa matokeo, matokeo ya uzima. Tunaamini msalaba ulitupa ushindi. Tunaamini msalaba ulitupa breakthrough. Tunaamini msalaba umetupa kushinda na zaidi ya kushinda.
Yes.
Sisi hatuamini katika kukaa katika hali ya chini. Kwa maana yake usipotunza fundisho hilo moyoni mwako, kuna mahali utakwenda utaambiwa ni sawa wewe kuwa maskini. Kuna mahali utakwenda utaambiwa hata kuwa na uchungu ni sawa tu, uwe na amani, yani vumilia tu, vumilia tu, hayo ni mapito. Huko hatujafundishwa tu kuvumilia tu. Huko tumefundishwa kuamini. Mbona Yesu hakuvumilia alipomwona Bartimayo kipofu? Alipofika akamwambia ona, hakumvumilia upofu wake. Alipokutana na mtu amekaa kwenye birika la Bethsaida mgonjwa, hakumwambia vumilia. Nikuulize swali, ukikutana na Yesu leo atakwambia vumilia kwenye jambo lako? Mimi nimesoma Biblia, sijasoma mahali popote ambapo Yesu alikutana na mtu mwenye tatizo akamwambia vumilia. Leo hii uniambieje nikaa kwenye tatizo langu na Yesu yupo na yuko ndani yangu, alafu niambie vumilia? No way. Kanisa hili hakuna kuvumilia.
Oh yes.
Yesu amekuja kuleta majibu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Akija kwako anakuja kama njia. Kwa hiyo kama uko dilema, you see the way now. Njia inaonekana, hukwami tena.
Yes.
Kama ulikuwa huoni njia, unaiona njia.
Yes.
Kwako Yesu kaja kama nani? Mimi amekuja kama njia ya kunitoa kwenye umaskini. Amekuja kama njia ya kunitoa kwenye dilema. Amekuja kama njia ya kunitoa njia panda.
Yes.
Naiona njia.
Yes.
I will not lose direction.
Oh yes.
I will never lose the way. Sitaikosa njia.
Yes.
Unasikia kauli za watu. Mtu kabisa mlokole anasema hivi, yani hata sijui nifanyeje, sina njia. Yani sina njia. Huna nini? Kwako Yesu hajaleta maana, hajawa halisi. Wewe yale maandiko unayasoma tu kama story. Lakini akiwa ndio maana hiyo kauli ya kwamba sina njia haitatoka kinywani mwako. Kama mchungaji tu Timotheo anaambiwa ichunge nafsi yako, chunga mafundisho yako, dumu katika hayo, usitafute mafundisho mengine, dumu katika hayo, maana utajiokoa nafsi yako wewe Timotheo na wale wanaokusikia. Maana yake kama wewe ni baba nyumbani, kuna mafundisho unatakiwa udumu nayo, utajiokoa wewe baba mtu na watoto wako nyumbani.
Oh yes.
Ndio maana ni muhimu wewe na familia yako, au wewe mwenyewe kama wewe mtumishi wa Mungu, tafuta mchungaji, tafuta kanisa, kaa hapo chungwa, tafuta mtumishi wa Mungu utakayefoka, hata kama yuko mbali, tafuta, msikilize, jifunze, tafuta CD zake, tafuta mafundisho yake, weka bidii kwenye kumtafuta, komana hayo, chunga nafsi yako, usisikilize vitu vingine.
Yes.
Stick to that. Leo hii ukimuuliza Paulo utaambiwa habari zake, ni mwanafunzi wa Gamaliel. Sio mwanafunzi wa Gamaliel Juma, Hasani, Jofu, mwanafunzi wa mmoja Gamaliel. Nikikuuliza leo mwalimu wa Timotheo alikuwa ni nani? Paulo. Unajibu kirahisi Paulo, si ndio? Lakini kipindi kile Petro hakuwepo. Petro hakuwepo, Yohana hakuwepo, Yakobo hakuwepo, lakini mwanafunzi wa Paulo ni nani? Timotheo. Maana yake the guy sticked. Timotheo alistick kwenye mafundisho ya mwalimu wake, akadumu katika hayo. Na ndio maana leo hii ukianza kutafuta, mara umemsikiliza mtumishi Kwangwangamba, mara umemsikiliza sijui Ngangengende, umemsikiliza sijui nani nani. Changamoto inakuja unaposikiliza kitu ambacho hakifanani kile ulichozoea kukisikia. Ukianza kusikia ambacho hujazoea kusikia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo sura ya 1 mstari wa 16, anasema jitunze nafsi yako. Jitunze nafsi yako, maana yake sio kila mtu akumpa nafsi yako ailishe. Mnasikia ninachokisema? Sio kila mtu akumpa nafsi yako ailishe. Chuja. Nafsi ni chujio la taarifa ya kupeleka rohoni. Nafsi ni chujio la nini cha kupeleka kwenye mind. Nafsi ni chujio, nini kinaenda kwenye mind, nini kinaenda kwenye roho, nini kinaenda kwenye mwili. Unasikia ninachokisema?
Yes.
Chuja. Kanisani unafundishwa wewe ni tajiri, nyumbani kwako nakwambia hali yetu ni maskini. Nasema ila kweli mama unavyosema ndio hivyo. Chunga. Timotheo anaambiwa na Paulo kwenye Timotheo wa kwanza. Narudia hiyo huo mstari makusudi ili watu mkariri. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 anamwambia jitunze nafsi yako, usiipeleke peleke mahali kokote, chunga nafsi yako na Mafundisho yako, alafu dumu katika hayo. Manake wewe mwenyewe ukae kwenye hayo mafundisho, uyaishi, na wewe usibadilishe mafundisho mengine. Sio leo unawaambia watu wewe nyinyi ni watu wakuu, kesho unawaambia nyie jamani maisha ni mvumilivu. Haleluya, mvumilie tu katika hiyo hali ya udogo. Siku mkinisikia nasema hivyo, ndugu zangu na washauri, ameni kanisa. Nimekengeuka. Siamini katika umaskini. Siku nikija nikiwaambia hivi, jamani umaskini ni kawaida, ni mapito tu, ukisikia hilo fundisho, hama kanisa, nimekengeuka. Kama ambavyo siuamini uzinzi, ndivyo ambavyo siuamini umaskini. Kama ambavyo naukimbia uzinzi, ndivyo ambavyo naukimbia umaskini. Kama ambavyo sitauweka uzinzi kwenye moyo wangu, ndivyo ambavyo sitauweka umaskini kwenye moyo wangu. Hiyo ndo akili yangu. Yaani kwangu mimi uzinzi na umaskini vinafanana. Wewe unaogopa uzinzi kuliko umaskini. Ndio maana hamzini lakini hela hamna. Uzinzi ufanyi ila hela huna. Kwa sababu umaskini umeona unafaa kukaa. Vyote viweke level moja. Uzinzi, umaskini, kwa sababu Yesu amevifia vyote hivyo. Yesu amefia uzinzi, Yesu amefia dhambi yako, Yesu amefia na umaskini, Yesu amefia magonjwa. Ni rahisi leo kuwasikia walokole wakisema, mi bwana na uzinzi hapana, lakini malaria, malaria kawaida, kama mwanadamu lazima uumwe. Kama Yesu ametufia ili tusifanye uzinzi tena, kwa nini tuumwe? Kwa nini kuumwa kawaida? Basi kuzini pia kawaida. Kama unanikatalia kwamba uzinzi sio kawaida, basi unikatalie pia malaria sio kawaida, kansa sio kawaida, HIV sio kawaida.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yesu aliyekuja kushughulikia uzinzi ndio huyo huyo alikuja kushughulikia na malaria, ndio huyo huyo alikuja kushughulikia na kansa. Hapo upate light kwenye akili yako. Yaani kuna kakitu nataka kakuingia huku ndani. Sema aliyekuja kushughulikia uzinzi ndio huyo huyo kashughulikia malaria, ndio huyo huyo kashughulikia kansa, ndio huyo huyo kashughulikia umaskini. Vyote havitakiwi kukaa ndani yangu. Sema kwa jina la Yesu, si mzinzi mimi. Uzinzi hauko ndani yangu, uhuni hauko ndani yangu, tabia chafu haziko ndani yangu. Ndivyo ilivyo. Umaskini hauko ndani yangu, magonjwa hayakai ndani yangu.
Maskini yangu. Magonjwa hayakai ndani yangu.
Yaani kama ambavyo unaona si sawa mimi kuzini, unatakiwa uone hivyo hivyo, si sawa mimi kuwa maskini, si sawa mimi kuwa mgonjwa.
Yes.
So aliyetuletea injili Bongo alituambia tu uzinzi ni dhambi, lakini hakutuambia kwamba umaskini pia una shida. Kwa sababu ni Yesu huyo huyo mmoja aliyeshughulikia vyote. Biblia anasema hivi, alikuwa maskini ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Sasa hivi ukiwa mzinzi ndo anakuambia unamrudisha Yesu msalabani, lakini ukiwa maskini hawakwambii unamrudisha Yesu msalabani. Hata ukiwa maskini unamrudisha Yesu msalabani. Kumbuka anasema alikuwa maskini ingawa alikuwa tajiri, ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Na umaskini anaozungumza ni wakati ule yuko msalabani. Alikuwa maskini kiasi kwamba alikosa nguo, alikuwa uchi wa mnyama. Kwa sababu huku mtaani huku nguo yake watu waligombania, it was worth clothes, ilibidi uuzwe kwa mnada. Kuuzwa kwa mnada ndio maana yake. Maana yake ni kwamba ukimpa mmoja mzima mzima hivi bila watu kushindana, unampendelea. Kwa lazima mtu mwenye dau kubwa achukue nguo yake. Kwa maana yake Yesu hakuwa anavaa tu nguo ya ajabu ajabu. Nguo mtaani haipo, watu wameiona toleo analo Yesu peke yake. Kiwanda hawakijui. Unaiachaje hiyo nguo iondoke hivi hivi? Pigeni kura mnunue. Nataka hiyo kitu ijiestablish kwenye akili yako huku. Kama ambavyo unaogopa nikifanya uzinzi Mungu hatapenda, nikifanya uzinzi Mungu hatafurahi, nikifanya uzinzi nitajichafua. Ona hivyo hivyo, nikiwa maskini nitajichafua. The same way you hate sin, you should hate poverty, because the dealer of sin and the dealer of poverty, dawa ile ile iliyotibu dhambi ndio hiyo hiyo inatibu umaskini. The same medicine for sin is the same medicine for poverty. Yesu huyo huyo aliyeshughulikia dhambi ndio huyo huyo aliyeshughulikia na umaskini. Kwa hiyo huwezi ukaukubali umaskini alafu ukaikataa dhambi. Hapana, unakataa vyote viwili. Unaukataa umaskini, unaikataa na dhambi. Sema nimekataa dhambi ndani yangu. Biblia inasema dhambi haitakuwa na nguvu juu yangu.
Juu yangu.
Warumi anasema hivyo, sin shall never have dominion over you. Dhambi haitakuwa na nguvu juu yangu. Kama dhambi haitakuwa na nguvu juu yangu, ndio na mimi nasema umaskini hautakuwa na nguvu juu yangu. Nitaucontrol umaskini, wenyewe hautani control. Nitausukuma, wenyewe hautanisukuma.
Yes.
Nitauondesha mbali, wenyewe hautaniendesha mbali.
Yes.
Aliyeshughulikia umaskini, aliyeshughulikia dhambi, aliyeshughulikia magonjwa ni huyu. Kwa damu ile ile hii, ni damu hiyo hiyo moja ilishughulikia umaskini msalabani. Ni damu hiyo hiyo moja ilitufutia dhambi. Kama ina uwezo wa kufuta dhambi, ina uwezo wa kufuta umaskini pia. Ina uwezo wa kufuta magonjwa pia. Katika jina la Yesu ninatamka maneno haya uyasikie kwenye masikio yako.
Yes. Yes.
Masikio yako yakielewa imekuwa.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Masikio yako yakinielewa, hicho ninachokisema kimekuwa.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu, magonjwa yameondoka kwako.
Yes. I receive it.
Natamka magonjwa yaondoke kwako, kwa kuwa Yesu aliyashughulikia.
I receive it. Oh yes, amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema dhambi haiko ndani yangu.
Dhambi haiko ndani yangu.
Sema dhambi haiko ndani yangu.
Dhambi haiko ndani yangu.
Damu ya Yesu imenitakasa.
Damu ya Yesu imenitakasa.
Mimi ni msafi.
Mimi ni msafi.
Ninayo haki bure.
Ninayo haki. Bure.
Kwa hiyo kama damu inatakasa dhambi, inatakasa na umaskini pia. Ni damu hiyo hiyo moja, kwa sababu mfaji ni huyo huyo. Sio kwamba eti Yesu akishakufa pale anarudi tena kufa mara ya pili. Unapokataa kwamba Yesu aliufia umaskini wako, unamsulubisha Yesu mara ya pili. Kwa hiyo ni rahisi leo kusema kwamba unapotenda dhambi unamsulubisha Yesu mara ya pili. Lakini kwenye umaskini hawasemi kwamba unamrudisha Yesu msalabani. Mbona hiyo mnaogopa kusema? Semeni na hiyo, kwa sababu ni huyo huyo aliyesema alikuwa maskini ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Kwa kama utajiri hauonekani kwenye maisha yako, wewe unamrudisha Yesu msalabani. Ndio jirani yako mwambie acha kumrudisha Yesu msalabani. Unamsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili kwa kuuendekeza umaskini. Ninaamini mimi ni tajiri. Ninaamini wewe ni tajiri. Wewe usikiaye injili hii, ninaamini utajiri uko kwako.
Oh, yes.
Utajiri uko kwako.
Yes.
Utajiri uko kwako.
Yes.
So Paulo anamwambia Timotheo, tunza hayo mafundisho, kwa sababu yako mafundisho mengine yanayokuaminisha umaskini ni halali yako. Wanakuambia heri walio maskini wa roho. Wewe soma Biblia vizuri. Amesema heri walio maskini wa roho, sio maskini wa mwili. Heri walio maskini wa roho. Wewe roho umeiona? Heri walio maskini, walio maskini sio maskini wa mwili ndugu. Heri walio maskini wa roho, sio wa mwili. Heri walio maskini wa... Yesu anasema heri walio maskini wa roho, sio wa mwili. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni nini?
Wow.
Ni maskini wa nini?
Roho.
Ila wa mwili huku ni heri walio matajiri, maana wana nafasi ya kwenda na mbinguni. Kwa sababu aliye maskini wa mwili ataiba, aliye maskini wa mwili atatamani vya mwenzie. Sasa hicho kineno hicho, heri walio maskini wa roho, kimeingia ndani ya watu vibaya. Watu wanasema heri walio maskini wa roho, kwa anaridhikia umaskini wake. Kuwa maskini wa roho maana yake roho yako siku zote iwe haina kitu, ujione unamtaka Mungu. Ndio maana ya heri maskini wa roho. Maana yake every day you see yourself empty, you want God to fill again. Kuwa maskini wa roho maana yake ni mimi niko tupu Bwana, nijaze, nijaze roho wako. Kama ulijazwa jana, jioni hautoshi, jioni huna, unajazwa tena. Kwa sababu Mungu aliwajaza mitume, mitume walijazwa na roho wa Mungu, sio mara moja. Walijazwa mara ya kwanza, walipuliziwa na Yesu akasema pokeeni Roho Mtakatifu, wakaja wakajazwa mara ya pili, wakaja wakajazwa mara ya tatu, sehemu nyingine wakawa wanaomba tena, walipotoka kukamatwa wakawa wanaomba, Biblia inasema roho wa Mungu akajaa tena. So you can be filled again and again and again and again and again. Ndio maana anasema heri walio maskini wa roho, sio wa mwili. Akisema heri walio maskini wa roho, maana yake ni ole walio maskini wa mwili. Maana kwenye kila heri kuna ole. Hallelujah.
Yes.
So when the Bible says heri walio maskini wa roho, maana yake roho wa Mungu, najiona ni mtupu, najiona sina roho. Nijaze e Bwana, nijaze e Bwana. Unamuomba Mungu masaa yote, fill me with your spirit. Nijaze e Bwana, I feel so empty. Nijaze e Bwana, ndani yangu ni mtupu, sina chochote. Nijaze e Bwana. Lakini when it comes to mwili, unasema nimejaa mambo yote, nimebarikiwa kila kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yes.
Nina kila kitu, nimejaa yote.
Yes. Yes.
Pesa yangu inaongezeka, mali yangu ipo, sitapoteza chochote.
Yes. Yes.
Nimebarikiwa na kila kitu, ninao utajiri, nimejaa mali, mimi ni tajiri mwenye mali nyingi.
Yes. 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 Yes.
Anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, halafu dumu katika hayo. Dumu kwenye hilo fundisho. Kaa nyumbani kwako na mme wako na mke wako, aminini kabisa we are rich. We are rich. Poverty is not ours. Kataa kabisa hali yoyote ya kukosa. Kwa maana yake ukienda kule mtaani, usikubali kwenda ukarudi mkono mtupu. Kataa kabisa kutokuwa nacho. I believe I will make money. I believe I'm rich. I have this blessing of God. Mimi ndayo hii baraka ya Mungu hii. Nikiingia mtaani sirudi bila kitu. Lazima nirudi na kitu. Yaani jiambie hayo maneno wewe mwenyewe kila siku. Nikirudi narudi na kitu. 2020 hii lazima niwe na makitu. Lazima vitu vieleweke. Hiyo ndo akili unatakiwa ujipe kichwani. Hayo ndo mambo unatakiwa ujadiliane wewe na mwenzio. Au kama una baby unamwambia, nyinyi ambao hamjaoa, unamwambia mapema, mimi siwazi umaskini. Kwa hiyo tunaoana na wewe kuutafuta utajiri pamoja. Sio unaoa mwanamke anaenda barabarani huko unamtuma yani mimi naona vile wateja hawawezekani, wateja hamna. Sasa wateja hamna, mimi nitafanyeje? Hopeless. She's not a fighter. Marry a fighter. Mwanaume mzima anarudi nyumbani kwake anamwambia mke wake, maisha magumu sana mke wangu, maisha magumu sana. Yaani hela hamna, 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 hamna. Umemwolea nini mtoto wa watu? Ungemwacha kwao. Baba yake alikuwa anamlisha vizuri, kwani alikwambia kwamba baba yake ameshindwa kumlisha? Geukie jirani yako unamwambia vipi hapo? Unamuelewa mchungaji? Tafuta hela, acha ujinga. Chukua mtoto wa watu, tunza huko ndani.
Haya mambo sio hela ngumu, maisha yamekuwa magumu sana siku hizi. Wewe mke wangu, uone maisha yamekuwa magumu. Ulimchukulia wa nini? Mbona hukumchukua miaka ya zamani wakati maisha mepesi? Kilichokuchelewesha umchukue maisha sasa hivi wakati magumu. Chukua mtoto wa watu, tunza. Haya mambo unachukua mtoto wa watu na walaza njaa, unaambia vumilia tu mke wangu. Yesu kila alipokutana na mtu hakumwambia avumilie. Yesu alimpa jibu pale pale. Sema siwezi kuvumilia umaskini. Mimi sivumilii umaskini. Umaskini sio sehemu yangu. Chumba kinachoitwa umaskini mimi nimekifunga, nimetoka huko nje, nimeingia kwenye chumba kinachoitwa utajiri, nimekifungua na nimejifungia.
So yes, oh yes.
Mimi siishi kwenye chumba cha umaskini, naishi kwenye chumba cha utajiri. Sema hayo maneno, siishi kwenye chumba cha umaskini,
Naishi kwenye chumba cha umaskini, naishi kwenye chumba cha utajiri, ya baraka.
naishi kwenye chumba cha utajiri kilichojaa baraka. Haya mambo ya kutishana tishana hapa, unajua tangu jamaa ameingia madarakani hela haionekani. Acha uhuni, wenzako wananunua magari kila siku. Mbona maduka ya magari hayajafungwa? Eti ya benki zinafungwa kila siku. Acha uhuni, CRB bado iko hewani. NMB bado ipo. Kwa hiyo benki bado zinafanya kazi kama kawaida.
Oh yes.
Fanya kazi kwa sababu utajiri uko ndani yako. Wewe unatakiwa kuutoa tu. Unajua miili hii inazuia kile cha Mungu kisi exit. Kwa when we fast and pray, we open up the door. Tunafungua mlango mpana wa kile cha kimungu kipenye, kitoke. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema nauona utajiri maishani mwangu.
Naona utajiri maishani mwangu.
So anasema jitunze katika hayo, dumu katika hayo, maana kwa kufanya hivyo, kwa kufanya vipi? Kwa kujitunza nafsi yako, kwa kutunza mafundisho yako na kudumu katika hayo. Anasema kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako, lakini pia utaiokoa nafsi za hao wakusikiao pia. Kwa hiyo usalama wa watu wa Life Chapel sio maombi ya Pastor Tony. Usalama wa watu wa Life Chapel ni mafundisho anayodumu nayo.
Oh yes.
Ukishamuona Mkristo hapendi mafundisho, ujue tayari huyo jamaa kashapotea, huyo kashapigwa, atakuwa ni mtu wa kutapatapa. Sema mimi nimefundishwa utajiri ni halali yangu.
Nimefundishwa utajiri ni hali yangu.
Ninaishi katika utajiri.
Naishi katika utajiri.
Nimefundishwa hayo na ninadumu katika hayo.
Nimefundishwa hayo na nadumu katika hayo.
Mimi nimefundishwa ya kwamba Kristo alikuwa maskini ili kwa umaskini wake mimi niwe tajiri.
Mimi nimefundishwa kwamba Kristo alikuwa maskini, kwa maskini wake mimi ni tajiri.
Nimefundishwa katika hayo.
Nimefundishwa katika hayo.
Ninakaa katika hayo.
Kaa katika hayo.
Ninakaa katika utajiri aliyoufanya Kristo.
Kaa katika utajiri aliyofanya Kristo.
Ninadumu katika utajiri aliyoufanya Kristo.
Ninadumu utajiri aliyoufanya Kristo.
Aliyoufanya Kristo.
Aliyoufanya Kristo.
Aliyoutengeneza.
Aliyotengeneza.
Naishi katika utajiri, sio maskini mimi.
Naishi katika utajiri. Sio maskini mimi.
Nimeshaambiwa Kristo alikuwa maskini ili mimi niwe tajiri.
Nimeshaambiwa Kristo alikuwa maskini ili mimi niwe tajiri.
Nimeambiwa alichukua dhambi yangu ili mimi niwe na haki, ili mimi niwe mtakatifu.
Nimeambiwa alikuwa dhambi yangu ili mimi niwe haki, mimi mtakatifu.
Kama hilo limewezekana la yeye kuchukua dhambi yangu na kunifanya mimi niwe mtakatifu na kunifanya mimi niwe mwokovu katika jina la Yesu.
Kama imewezekana yeye kuchukua dhambi yangu kufanya mimi niwe mtakatifu na kunifanya mimi niwe mwokovu katika jina la Yesu.
Kama hilo limewezekana, hata hili la pili la kuchukua umaskini ili mimi niwe tajiri limewezekana.
Kama imewezekana hata ile la pili kuchukua umaskini ili mimi niwe tajiri limewezekana.
Nilipokea wokovu kwa kukiri, napokea utajiri kwa kukiri pia, kwa jina la Yesu.
Pokea wokovu kwa kukiri. Pokea utajiri kukiri pia kwa jina la Yesu.
Sala ya toba tunasema, Yesu, umechukua dhambi yangu msalabani, umezibeba dhambi zangu, e Bwana. Si ndio Biblia imesema hivyo hivyo kwamba alichukua umaskini wangu? Kwa nini tunasema tu alichukua dhambi zangu? Unajua kuongoza sala ya toba tulikuwa tunasema hivi, Bwana asante kwa kuchukua dhambi yangu msalabani. Mchungaji anatakiwa aongezee kipengele kingine, umechukua na magonjwa yangu, umechukua na umaskini wangu.
Oh yes.
Lakini tunaachiwa kimoja, tunaambiwa tu amechukua dhambi zangu. Kwa hiyo walokole wote dhambi hawana, ila umaskini wameachiwa. Kwa sababu kwenye swala ya toba hawakukiri hilo. Wewe kwenye kukirisho ulikirishwaje?
Oh yes.
Bwana Yesu, nitakase dhambi yangu, unifanye kuwa mpya. Amen. Kwa mwenyewe roho yako safi, umeridhika, umetakaswa. Dhambi umetakaswa, hela vipi? Ndio maana tunao watu kibao makanisani wanampenda Yesu, wakianza kuimba pambia utapenda, lakini ukiangalia mifukoni hali ni tete. Kwa nini? Wakati anaongoza mtu sala ya toba, leo mimi nitaongoza sala ya toba nyingine.
Oh yes.
Sala ya toba ya Life Chapel lazima iwe na kipengele cha kwamba ulichukua na umaskini wangu.
Oh yes.
Unasema hivi, Bwana Yesu, neno lako linasema tukikiri kwa kinywa ya kuwa wewe ni Bwana na kuamini ulikufa na kufufuka, na kwamba wewe ni mwana wa Mungu, Tumeokoka.
Neno lako linasema tukikiri kwa kinywa kwa kuwa wewe ni Bwana na kuamini Ulikufa na kufufuka, na kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Tumeokoka.
Sasa ninaamini wewe ni Bwana wa maisha yangu, Wewe ni Bwana wa mali zangu, Wewe ni Bwana wa moyo wangu, Wewe ni Bwana wa hali yangu ya rohoni na hali yangu ya mwilini.
Sasa ninaamini wewe ni Bwana wa maisha yangu. Wewe ni Bwana wa mali zangu. Wewe ni Bwana wa moyo wangu. Wewe ni Bwana hali yangu ya rohoni hali yangu ya mwilini.
Wewe ni mtawala wa moyo wangu na wa mwili wangu.
Wewe ni mtawala wa moyo wangu na mwili wangu.
Unatawala hali yangu ya rohoni, nafsi yangu, dhambi yangu umenifutia.
Unatawala hali yangu ya rohoni, nafsi yangu, dhambi yangu umenifutia.
Wewe ndo unatawala.
Wewe unatawala.
Dhambi hainitawali tena.
Dhambi hainitawali tena.
Wewe Bwana ulichukua umaskini wangu ili wewe unitawale.
Wewe Bwana umaskini wangu ili wewe unitawale.
Umechukua umaskini, umenipa utajiri wako.
Umaskini, utajiri wako.
Umenipa utajiri wako.
Utajiri wako.
Kwa hiyo umaskini haunitawali, bali utajiri wako.
Kwa hiyo umaskini haunitawali, Utajiri wako.
Sema natawaliwa na utajiri wa Kristo.
Natawaliwa Kristo.
Natawaliwa na utakatifu wa Kristo.
Natawaliwa
Umaskini haunitawali tena, Nimeufanya mtumwa.
Umaskini haunitawali tena. Fanya mtumwa.
Umaskini nimeufanya mtumwa.
Umaskini Fanya mtumwa.
Umaskini ni mtumwa wangu.
Umaskini Mtumwa wangu.
Umaskini hauniendeshi, mimi nauendesha kwa jina la Yesu.
Umaskini hauniendeshi. Nauendesha. Kwa jina la Yesu.
Wewe Bwana umechukua magonjwa yangu kwenye mwili wako, Umechukua magonjwa yangu ili unipe uzima uliokuwa kwenye mwili wako.
Wewe Bwana umechukua magonjwa yangu mwili wako. Umechukua magonjwa yangu ili unipe uzima kwenye mwili wako.
Sema ninao uzima uliokuwa kwenye mwili wa Kristo, saizi uko kwenye mwili wangu.
Ninao uzima Mwili wa Kristo. Ndani yangu.
Nataka ukiwa unasema hayo maneno unajiona hivyo. You see that picture.
Oh, yes.
Sema magonjwa yangu yamewekwa kwenye mwili wa Yesu.
Magonjwa yangu Yamewekwa kwenye mwili wa Yesu.
Magonjwa yote niliyokuwa niteseke mimi na watoto wangu, malaria, kansa, HIV, magonjwa yote yaliyotengenezwa duniani, yaliyopo, yaliyokuwepo na yatakayokuja, yote Kristo ameyakusanya kwenye mwili wake.
Magonjwa yote niteseke mimi na watoto wangu, malaria, HIV, magonjwa yote duniani, yaliyopo, yaliyokuwepo, yatakayokuja, yote ameyakusanya mwili wake.
Ameyakusanya kwenye mwili wake.
Ameyakusanya mwili wake.
Ameyakusanya kwenye mwili wake.
Ameyakusanya mwili wake.
Amechukua magonjwa, amenipa uzima.
Magonjwa, Amenipa uzima.
Hey, amenipa uzima uliokuwa kwenye mwili wake.
Amenipa uzima Kwenye mwili wake.
Ninayo afya ya kimungu.
Ninayo afya Ya kimungu.
Ninayo afya ya Kristo.
Ninayo afya Ya Kristo.
Ninao uzima wa Yesu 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 Kristo.
Uzima wa Yesu Kristo usiotunza dhambi.
Uzima wa Yesu Kristo. Usiotunza dhambi.
Uzima wa Yesu Kristo usiotunza dhambi.
Uzima wa Yesu Kristo Usiotunza dhambi.
Uzima wa Yesu Kristo usiotunza magonjwa.
Uzima wa Yesu Kristo Usiotunza magonjwa.
Ninao.
Ninao.
Unafanya kazi ndani yangu.
Unafanya kazi Ndani yangu.
Ninao uzima wa Yesu Kristo Unafanya kazi ndani yangu.
Ninao uzima wa Yesu Kristo. Unafanya kazi Ndani yangu.
Ninao uzima.
Ninao uzima.
Hey, ninao uzima wa Yesu Kristo unaofanya kazi ndani yangu.
Ninao uzima wa Yesu Kristo. Unaofanya kazi Ndani yangu.
Hali ya magonjwa, hali ya umaskini haikai ndani yangu.
Hali ya magonjwa, hali ya umaskini Haikai ndani yangu.
Yesu Kristo hakuwahi kuwa na pepo, Hakuwahi kutunza pepo.
Yesu Kristo hakuwahi kuwa na pepo. Hakuwahi kutunza pepo.
Mwili wa Yesu haukuwahi kutunza pepo lolote wala shetani lolote.
Mwili wa Yesu Hakuwahi kutunza pepo lolote Wala shetani lolote.
Mwili wa Yesu haukuzuiliwaga na pepo yoyote.
Mwili wa Yesu haukuzuiliwaga Pepo yoyote.
Mapepo walipomuona walipisha njia.
Walipomuona Walipisha njia.
Kuanzia leo nimechukua uzima wa Yesu Kristo.
Kuanzia leo uzima Yesu Kristo.
Mwili wa Yesu nimeuvaa.
Mwili wa Yesu Nimeuvaa.
Nimevaa leo mwili wa Yesu.
Nimevaa leo. Mwili wa Yesu.
Nimevaa leo mwili wa Yesu ulio na uzima.
Nimevaa leo. Mwili wa Yesu. Ulio na uzima.
Mwili wa Yesu ulio na uzima.
Mwili wa Yesu. Ulio na uzima.
Uzima wa Yesu kwa watoto wangu.
Uzima wa Yesu. Watoto wangu.
Uzima wa Yesu kwenye mwili wangu.
Uzima wa Yesu. Kwenye mwili wangu.
Uzima wa Yesu kwenye maisha yangu.
Uzima wa Yesu. Maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninao uzima wa Yesu Kristo.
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 Unajua Biblia inasema hivi, tulikufa pamoja naye tukafufuka. Na sasa hivi hatujafufuka na ule mwili wa kwanza, kwa sababu mwili wa kwanza ndio ulikuwa umebeba magonjwa yako.
Oh, yes.
Mwili wa kwanza ndio ulibeba umaskini wangu. Kwa akafufuka na mwili mpya. Kwa ule mwili mpya ule ndio nao mimi.
Oh yes.
Sema ninao mwili mpya wa Yesu Kristo.